إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake zisizohisabika kwetu. Miongoni mwa neema hizo ni kutujumuisha katika moja ya nyumba zake tukufu. Tumekusanyika hapa kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani kwa kiwango kile ambacho Mola wetu mtukufu anatuwafikisha nacho. Kupitia mkusanyiko wetu huu aliyotuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba akatujumuishe na kutukusanya kama hivi katika pepo za Firdausi, tukiwa pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika sura ya 13, Suratu Ra'd, na darasa lililotangulia lilisimama katika aya ya 4, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwan yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'dhin fil ukuli inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Hapa ndipo tulipokuwa tumesimama katika darasa lililotangulia. Hivyo kwa taufiki ya Allah mtukufu subhana, tunaondokea katika aya ya 5, wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum a idha kunna turaban a inna lafi khalqin jadid ulaika alladhina kafaru birabbihim wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa Maka, pamoja na kwamba alifiliwa na wazazi wake mapema mno, lakini alilelewa Maka. Tabia zake watu wa Maka wote wanazijua. Alisifikana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na sifa ya ukweli na sifa ya uaminifu, mpaka alifikia kuitwa jina la laqabu kwamba Muhammad as-Sadiqul Amin, mkweli tena muaminifu. Aliishi katika hali hiyo, watu wote wakimfahamu hivyo, mpaka pale alipoteremshiwa wahai na Mola wake, Akaambiwa waandhir ashiratakal aqrabin. Kwanza sadaka wanasema huanza nyumbani, na wewe katika kazi yako ya dawa anzia nyumbani. Waandhir ashiratakal aqrabin, wahofishe, wafikishie ujumbe jamaa zako kwanza wa karibu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alitekeleza amri hiyo kwa kuwakusanya jamaa zake wa Kikuraishi, akiwauliza masala kwanza, kama nitawapa habari, nyuma ya mlima kuna jeshi linakuja kuivamia Maka na watu wake. Je, mutaniamini na kunisadikisha? Makuraishi kwa sauti moja wakasema naam, tutakuamini na kukusadikisha. Kwa nini tunapata ujasiri wa kukuamini na kukusadikisha? Wanasema ma jarrabna kadhiban, hatujapata kugundua wewe kusema uongo wa aina yoyote, mundhu nashatika ila alana, toka unazaliwa unakuwa unaishi mpaka leo. Kwa hivyo hatuna sababu kwamba wewe ukituambia habari fulani sisi tuwe na mashaka na tusikuamini. Akawaambia, ikiwa hivyo ndiyo ndivyo, nachokwambieni ankidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu na moto. Mimi ninaowafikishia ujumbe huu ni mkhofishaji niliyotumwa na Mola wenu wa haki. Baada ya maneno haya ya Bwana Mtume, jamii iliyokusanyika pale kama kwamba ilikuwa haina njia nyingine ya kumkatalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna maneno ya Bwana Mtume yanasema, azhadu nnasi lilalimi ahaluhu wa jiranuhu, watu ambao hawampendi mwanawazuoni, mwanawazuoni yoyote yule, watu wa mwanzo wasiompenda ni ndugu zake, alafu na jirani zake. Hapa tunaye mwanawazuoni mkubwa, neema ya mtaa huu wa Mchangani, lakini inawezekana anaweza akaja mtu, nataka kwenda kwa shekhe, basi watu wakaanza kusema fulani naye shekhe. Anaweza mtu akasema hivyo. Kwa sababu gani? Maneno haya yamethibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, azhadu nnasi lilalimi, watu waliokuwa hawana shida, hawamhitaji, hawampendi mwana wazuoni, basi watu wa kwanza ahaluhu, ni watu wake wa karibu, wajiranuhu, na jirani zake. Na ndiyo maana Mtume alikaa Maka kwa sehemu kubwa, pamoja na kwamba aliwapata muhajirina wale maswahaba, lakini heshima, taadhima, mapenzi, kushangiliwa ilikuwa ni Madina. Kule hakukuwa kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maneno haya ya Bwana Mtume yalithibiti baada ya akutokea ndugu yake mzazi wake mzee Abu Lahabi, anasema taballaka ya Muhammad, alihadha jamaatana, umeangamia hili lisilokuwa na faida na maana, umetukusanya kwa jambo hili. Kwa hivyo baada ya maneno haya hatuzungumzii kuteremka kwa aya, tunazungumzia kukataliwa kwa Bwana Mtume kuliko pelekea baada ya hapa aitwe kadhab, aitwe sahir, aitwe majnun. Muongo ilianzia hapo, mchawi ilianzia hapo, mwandazimu ilianzia hapo, kuhani ilianzia hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa anashangaa, Hawa jana walikuwa wananiita As-Sadiqul Amin. Leo nilipowauliza waliniambia As-Sadiqul Amin. Ghafla hii imebadilika, nimekuwa kadhabu. Ghafla hii imebadilika, nimekuwa sahir. Ghafla hii imebadilika, nimekuwa kahin wa halumma jarra. Kwa hivyo ndio Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba anamwambia Muhammad, usishangae kwa kuambiwa hayo. Ndio anasema wa in taajab, ikiwa unashangaa kuambiwa mchawi, ikiwa unashangaa kuambiwa mwandawazimu, ikiwa unashangaa kuambiwa kuhani, faajabun qauluhum, la kushangaza zaidi sio hilo, bali la kushangaza zaidi ni maneno yao. Maneno gani? Aidha kunna turaban, hivi kweli sisi tukifa tukageuka mchanga, tukasagika sagika, tukachanganyika na dongo, aidha kunna turaban a inna lafi khalqin jadidin, hivi kweli tutakuja kuumbwa umbile jipya, tuwe sisi sisi, tunajifahamu sisi sisi? Wanasema maneno haya. Sasa maneno haya Mwenyezi Mungu ndio anasema kama kuna kushangaa yanayopasa kushangaliwa ni haya. Mwanadamu anaona ajabu na anaona muhali kuwa haiwezekani kufufuliwa, lakini anashindwa kuelewa kabla ya kuja hapa duniani huyu mwanadamu alikuwa wapi na alikuwa nini? Nani aliyemfikisha hapa duniani katika sura ambayo leo anayo? Na nani atakayeshindwa? Kama aliweza hapo kabla, atashindwaje kumrejesha baada ya kugeuka mchanga? Ndiyo Mwenyezi Mungu anamzungumza mtume wake Muhammad, maneno anayosema Allah, wa in taajab, kama Muhammad unashangaa, basi hayo ya kuambiwa kahin, hayo ya kuambiwa sahir, hayo ya kuambiwa kadhab, hayo ya kuambiwa majnun, haya yote si lolote si chochote. Faajabun qauluhum, la kushangaza zaidi na la kuonewa ajabu ya kweli ni yale maneno yao, aidha kunna turaban, sisi tutakapogeuka tukawa dongo, a inna la fi khalqin jadidin, kweli sisi tutaumbwa umbile jipya. Ai intaajab ya Muhammad, ikiwa unashangaa na kuona ajabu, min shay'in, kwa jambo lolote lile unalolishangalia linalotokana na Makuraishi au jamaa zako, falaisa ma huwa ajab, falaisa ma huwa ajab min qawli lkufari, hakuna lililo la ajabu zaidi kuliko kauli ya makafiri. Iko kauli ya makafiri, aidha mitina, kauli yenyewe tukifa, wa asbahana rufata, tukageuka mchanga uliochakaa, tumeoza, tumepotea katika ardhi. Hal sanubathu min jadidin, kweli tutafufuliwa upya? Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema hili la kushangaza zaidi? Fa inna inkarahum lilba'thi haqiqun an yutaajjaba minhu, kukanusha kwao kufufuliwa, hili ndiyo linalopasa na kustahiki kuonekanewa ajabu. Kwa nini? Fa inna alladhi qadara ala inshai ma dhakarna, kwani yule ambaye aliyeweza kukianzisha kile tulichokitaja, minas samawati wal ardhi, aliumba mbingu na ardhi, Wal ashjari wathimari, miti na matunda, walbihari wal anhar, bahari na mito. Aliyeweza kufanya hayo, qadirun ala iadatihim baada mautihim, huyo uwezo anao wa kuwafanya viumbe kuwa hai tena baada ya kufa kwao. Katika Suratu Safati, Mwenyezi Mungu mtukufu anamzungumza mtume wake, anasema bal ajibta, wewe Muhammadi unashangaa na haya maneno wanayoyasema haiwezekani kufufuliwa, wewe unashangaa, lakini wao wayaskharuna, wanafanya shere na kejeli, wala hawazingatii chochote. Waqalu in hadha illa sihrun mubin, huu ni uchawi wa waziwazi, hili ni jambo lisilowezekana. Aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamabuuthun, kweli sisi tushakufa mifupa tumechakaa, tufufuliwe tena? Kama hilo ni la kweli, hoja yao wanajenga. Awa abauna alawwaluna, kama hili ni la kweli tungeliwaona baba zetu wa mwanzo waliokufa zama na dahari na dahari, mpaka leo hatujawaona. Wanashindwa kujua kwamba kiyama bado muda wake haujafika. Wao wanataka waone wanavyotaka wao. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, kul naam, wambie suala la kufufuliwa halina shaka. Wa antum, ili hali nyinyi wakati huo mtakapofufuliwa, dahirun, mtakuwa dhalili, mtakuwa wadogo, mtakuwa duni. Hata kama hapa mlikuwa wanene, mkapanuka, mkawa mnajihisi, lakini maadamu hamkuamini siku ya Kiyama, mukachukua maandalizi ya siku ya Kiyama, siku hiyo mtakuwa wadogo sana. Thumma radadnahu asfala safilina illa alladhina amanu wa amilu salihati, hawa hawatakuwa dhalili na hawatakuwa duni. Haya maneno ndiyo anayoyasema Mwenyezi Mungu. Kama kuna ajabu ya kuajabikiwa, basi kumuona mwanadamu anakuwa na wasiwasi kufufuliwa kwake baada ya kufa. Katika Suratu Yasin anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Kafiri mmoja akachukua mfupa wa binadamu uliochakaa, ukiufanya hivyo unatoka unga. Anamwambia Muhammad, unadai mfupa huu utakuja kufufuliwa tena? Ndio anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dharaba lana mathalan, eti anatupigia mifano sisi ya kejeli na utovu wa adabu. Dharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, anasahau asili yake ametoka wapi. Qala, anauliza kwa jeuri, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani anaweza kuihuisha mifupa iliyochakaa? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, kuna aliyeuanzisha mfupa ulikuwa haupo, mpaka wewe unakuja kuuita mfupa umeuona baada ya kuwepo, lakini ulikuwa haukuwapo huo. Basi aliyeweza kufanya hivyo atakufufua akutie katika moto wa Jahannam. Haya ndiyo maneno ambayo mtume wetu anaambiwa na Mola wake. Wa in taajab, kama unashangaa, kama unaona ajabu, faajabun qauluhum, la kushangaliwa zaidi na kuonewa ajabu zaidi ni yale maneno yao makafiri, Aidha kunna turaban, sisi tutakapogeuka kuwa michanga. Ainna, hivi kweli? Iyo hamza ni hamzatul inkar, kwa maana wao wanakanusha, haiwezekani kuwa sisi tufufuliwe. Ainna lafi khalqin jadidin. Maneno haya waliokuwa wakiishi nayo makafiri wa Maka katika hizi zama zetu yanarudi maneno haya, pamoja na kwamba watu hawatamki waziwazi kwamba hakuna kufufuliwa, lakini uko msemo wa sehemu kubwa ya vijana, bwana we, mie nafanya, kwani mtu mwisho wake sikufa tu, ukifa si basi. Anadhani kwamba ukifa si basi, na wallahi sio ukifa si basi, safari inaendelea. Ulaika, Mwenyezi Mungu anatoa taarifa, ulaika, watu wanaokanusha kufufuliwa, alladhina kafaru birabbihim, ndio wale ambao walioupinga na kuukanusha uwezo wa Mola wao. Ulaika, watu hao wenye kukanusha kufufuliwa na kuhisabiwa, alladhina, hao ni watu ambao kwamba kafaru, hao wamepinga na kukufuru, birabbihim, wanapinga uwezo wa Mola wao. Mola wao wanamuweka katika daraja ya kibinadamu kwamba hili ni jambo lisilowezekana. Kwa hivyo watu wenye kupinga kufufuliwa ni makafiri. Ai haulai alladhina ankaru lba'tha, hawa waliokanusha kufufuliwa, humul jahiduna, hawa ndio wale wenye kupinga liqudratillah, wanaopinga uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuanzia aya ya kwanza katika sura hii mpaka ile aya ya 4 tuliyosimama, Mwenyezi Mungu alitoa dalili mbalimbali zinazothibitisha juu ya uwezo wake. Miongoni mwa dalili hizo ni kwamba Mungu ametwambia anateremsha maji ya aina moja, lakini vinavyokuja kuzaliwa na maji hayo vinatofautiana rangi zake, zinatofautiana ladha zake, na hata katika kukomaa kwake, vingine vinakomaa kwa kuwa vyeusi, vingine vinakomaa kwa kuwa vya rangi zambarau, vingine vinakomaa kwa kuwa vya njano, vingine vinakomaa kwa kuwa vyekundu, vingine vinakomaa kwa kuwa rangi tofauti, basi na ladha tofauti, lakini bimain wahidin, kwa maji ya aina moja. Katika Suratul Qiyama, la uqsimu biyaumil qiyama, Mungu anasema nnaapa, wala uqsimu binnafsi lawama, ayahsabu linsanu allan najmaa idhama. Anasema anavyofikiria kafiri au mwanadamu asiyekuwa Muislamu, siku ya Kiyama tutashindwa kukusanya mifupa, kila mtu kumkabidhi mfupa wake. Ayahsabu linsanu allan najmaa idhama. Subhana anasema bala, mawazo anayoyafikiria siyo sahihi. Qadirina, sisi uwezo tunao, ala an nusawiya banana, juu ya kuvipanga vile vifundo vya vidole. Vifundo vya vidole vyangu mimi hatopewa mwingine, na vifundo vya mwingine vitabaki vyake mwenyewe. Bala qadirina ala an nusawiya banana bal yuridu linsanu liyafjura amama. Anataka tu mwanadamu akanushe, hakuna kiyama, hakuna hisabu, lakini suala la kufufuliwa lipo na suala la kulipwa lipo. Allah anatuambia in ahsantum ahsantum li anfusikum, Kama mutafanya mambo mema, eleweni malipo yatarejea kwenu wenyewe. Wa in asaatum, na kama mtaamua kufanya maaswi na kwenda kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, falaha, jukumu au mzigo wa madhambi hayo yatarudi katika nafsi ya huyo aliyoyachuma maovu. Wala taziru waziratun wizra ukhra, katika aya nyingine. Ulaika alladhina kafaru birabbihim, wanaokanusha kufufuliwa wanakanusha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa wanakanusha uwezo wa Allah, wa ulaika alaghlalu fi a'naqihim, na watu hao tayari wameshathibitikiwa mapingu kufungwa katika shingo zao. Mkono wa kushoto utapelekwa juu ya bega la kulia na mkono wa kulia utapelekwa katika bega la kushoto, alafu mikono ivutwe nyuma huku wafungwe pingu, kwa maana shingo yake itanyanyuka kuangalia juu. Hiyo ndiyo hali itakayokuwa siku ya Kiyama. Wa ulaika al-aghlalu, na watu hao mapingu, fi a'naqihim, yatakuwa katika shingo zao. Ayughalluna bisalasili, watafungwa kwa minyororo. Fi a'naqihim, siku ya Kiyama, fi a'naqihim, katika mashingo yao. Yaumal qiyamati, siku ya Kiyama. Wa ulaika ashabu nnari, na wote wenye kupinga Kiyama hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, na wakisha kuingia motoni makazi yao makafiri ni milele. Tumeshuhudia katika aya Mwenyezi Mungu Subhana anawazungumza watu wa motoni kwamba watapewa amali zao kwa kupokelea mikono ya kushoto nyumba ya migongo yao, alafu watakuwa wanalalamika. Mwenyezi Mungu atawaamrisha mazabani ya aseme, khudhuhu faghulluhu, huyo mchukueni mumfunge minyororo, thumma aljahima salluhu, kisha katika moto wa Jahannam mtoseni huyo, thumma fi silsilatin, kisha katika mnyororo wa Jahannam, sab'una dhiraan, ulio na urefu wa dhiraa 70, na inawezekana dhiraa za huko akhera, sio za duniani. Faslukuhu, mnyororo huo wa moto muingizeni katika mdomo wake, utokee katika duburi yake, alafu awe anatembea hapo katika huo mnyororo wa moto. Adhabu hiyo wataipata wale wenye kwenda kinyume na amri za Allah na wakaukufuru uwezo wa Allah. Imekuja katika Suratul Insan, anasema inna a'tadna lilkafirina salasila, tumewaandalia makafiri minyororo, wa aghalala, tukawaandalia mapingu, wa saira, tukawaandalia na moto wa Jahannam. Ndiyo Mungu anasema ulaika al-aghlalu fi a'naqihim, hao watu hao wameshathibitikiwa kufungwa mapingu katika shingo zao. Sio hivyo tu, wa ulaika ashabu nari, na watu hao ni watu wa motoni. Naudhu billahi min dhalika, hum fiha khalidun, wao katika moto wa Jahannam makazi yao ni makazi ya milele. Wale wanaokufa hali ya kuwa ni makafiri, wakiingia motoni hawatatoka tena. Ama Waislamu Wenye kutekeleza twaa, ikitokea bahati mbaya wakafanya maasi, kwa fadhila zake Allah, msimamo wa ahlu sunna wal jamaa wanasema wataadhibiwa kulingana na makosa yao, lakini baadaye Mwenyezi Mungu atawatoa katika adhabu ya Jahannam. Hiyo ndio itikadi ya ahlu sunna wal jamaa. Ay wa hum fi jahannama mukhalladuna fiha abada, watawekwa milele humo. La yamutuna fiha, hawatakufa ule ufaji wa kutokuhisi machungu, lakini wala yukhrajuna, na wala hawatatolewa katika moto wa Jahannam wakahisi kupata nafuu ya adhabu ya Jahannam. Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anaendelea kuzielezea kejeli za makafiri kwa Bwana Mtume, kejeli za makafiri kwa Waislamu. Alipokuwa Mtume anawaambia kwa mwenendo wa kwenda kinyume na amri za Allah, usoni mnakoelekea kuna adhabu na moto wa Jahannam, wakawa wanamfanyia istihizai na kejeli. Kama hiyo adhabu ipo kweli, siye tunaitaka ije hivi sasa. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema wayastaajilunaka, wanakuharakisha wewe Muhammadi, bisayiati, wanakuharakisha ije adhabu, iwajilie adhabu kabla alhasanati, kabla ya mambo mazuri au kabla ya rehma za Mwenyezi Mungu. Waqad khalati min qablihimul muthlatu, wanafanya hivyo kama kwamba hawana kumbukumbu, kumbe imeshatangulia kwa makafiri waliotangulia kabla yao mifano. Kuna mifano ya kutosha huko nyuma. Waqad khalati min qablihimul muthlatu, ili hali imeshatangulia kabla yao mifano. Wa inna rabbaka, na hakika ya Mola wako, kule kutokuja adhabu mpaka leo, pamoja na kwamba watu wanakufuru, watu wanadhulumu, watu wanayafanya asiyoyaridhia Mwenyezi Mungu, kunasababishwa na nini? Ladhu maghfiratin, Mola wako ana sifa ya kusamehe, anatoa nafasi, labda aliyeasi leo atatubu kesho. Inna Allaha wa inna rabbaka, na hakika ya Mola wako kinachofanya haleti adhabu pale inapohitajiwa na wenyewe, ladhu maghfiratin linnasi, ana msamaha na rehma kwa watu, ala dhulmihim, pamoja na wao wenyewe wanazidhulumu nafsi zao, lakini Mwenyezi Mungu hana haraka hiyo. Imekuja katika surati Sad, anasema subhana, waqalu, makafiri wamefika kusema, rabbana, ewe Bwana wetu, ajil lana, tuharakishie Bwana wetu, qitana, sehemu yetu ya adhabu tuletee kabisa duniani, kabla yaumil hisabi, kabla hata hiyo siku ya hisabu, sisi tuletee kabisa. Maneno haya wameyasema makafiri kwa istihizai na kejeli, kwa lengo la kumvunja moyo Bwana Mtume. Na maneno kama haya yanasemwa hivi sasa, wakati mwingine bila ya kujitambua, wanayoyasema wanajinasibisha na Uislamu. Bwana, hiyo adhabu kama ije na ije tu bwana. Anaona mtu kama maskhara fulani, lakini kumbe sio maneno mazuri kuyatamka. Kwa hivyo maneno haya waliyasema makafiri, rabbana, ewe Bwana wetu, ajil lana, tufanyie haraka sisi, qitana, Kwa kututeremshia sehemu yetu ya adhabu, kabla yaumil hisabi, hata kabla hiyo siku anayoisema Muhammad kuna hisabu. Kwa nini unatuchelewesha? Maneno kama haya, kama wewe ndiyo dai, unapoyasikia kwa wale unaowalingania, kama mwanadamu kidogo, unafika mahala unajiuliza hawa watu wa aina gani? Ndiyo Mwenyezi Mungu akamwambia katika aya iliyofuata, usbir, vumilia Muhammad, kuwa na subra Muhammad, ala ma yakuluna, kwa yale wanayoyasema makafiri, wewe vumilia. Usbir, vumilia, ala ma yakuluna. Wadhkur abdana Dauda, mkumbuke mja wetu Daudi. Daudi na yeye aliyapitia kama haya unayoyapitia wewe, alizungumzwa kama haya unayozungumzwa yeye, lakini Daudi alivumiliwa, alivumilia. Dauda dhal aidi innahu awabun, yeye alikuwa ni mtu wa kurejea kwa Mola wake. Kila anapofanyiwa bughudha kama hizi, wao ndio walikuwa wanamshajiisha kuzidi kusogea kwa Mola wake. Basi na wewe kigezo chako ni Daudi alayhi salam. Usivunjike moyo, kuwa na ari, tangaza neno la Allah na endelea kufanya twaa ya Mwenyezi Mungu. Kejeli na bughudha katika dunia hazikosekani. Na wewe vile vile katika zama zetu za leo unaweza ukawasikia watu, kama unataka kufa maskini, endelea kufanya biashara ukimuogopa Mungu. Ukiendelea kufanya biashara ukimuogopa Mungu, kwamba biashara yako wewe unauza katika misingi anayoiridhia Allah, unanunua katika misingi anayoitaka Allah, lakini ikifika wakati unahisabu mapato yako ya mwaka ili uweze kumpa fungu lake Allah, kuna watu watakwambia wewe maisha hutokuwa tajiri, na wewe maisha hutotoka katika hali hii ulionayo ya kimaskini. Wanasema wakati wa kuchuma usiwe na dini, kwanza vuruga, ukishakupata alafu tena ndio utakuja utubie. Si maneno sahihi. Wala kuishi na amri za Mungu hakumfanyi mtu asiwe tajiri, wala kuishi na amri za Mungu hakumfanyi mtu afilisike, wala kuishi na amri za Mungu hakumfanyi mtu asifike katika madaraka. Ili mradi uwe mkweli, umesimama na Allah, Mwenyezi Mungu atakuchomoa huko huko uliko, akakufikisha pale anapotaka yeye. Dunia imeshuhudia kuna watu walikuwa wanabeba madumu kwa baskeli. Alipotaka Mwenyezi Mungu alikwenda kuwachomoa huko kwenye madumu na baskeli, akamfikisha pale alipotaka yeye afike. Lakini kwa mipango yake mpaka kesho hajafika tena. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu. Fa innaka taqdi wala yuqdha alaika, maamuzi ni yako wewe Allah, maamuzi yako Allah hayawezi kupingwa. Fa innaka taqdi wala yuqdha alaika innahu innal hala washan la yadhillu, hawezi kuwa dhalili mnyonge duni, man walaita, yule ambaye wewe Mungu umetaka awe katika nafasi fulani, hakuna anayeweza kuzuia, atafika pale unapopataka wewe. Wala yaizu, wala hawezi kufika katika uazizi, hawezi kufika katika nafasi anayoitaka mtu kuifika. Man adaita, yule ambaye umeamua asifike, atazunguka mpaka azeeke, mpaka atakufa, afiki pale. Kwa hivyo mipango siyo inayomfanya mtu aende, bali Mwenyezi Mungu ndiyo anayetaka fulani afike pale. Tunakwenda pamoja eh? Wayastaajilunaka, Allah anasema wanakuharakisha Muhammad, bisayiati, Kwamba ije adhabu kabla alhasanati, kabla ya wema. Ayastaajiluka almushrikuna ya Muhammadu bilbalai waluquba, yaje mabala, zije adhabu kabla rakhai walafiya, kabla ya neema na siha. Istaajalu ma huddidu bihi, walitaka haraka kiletwe kile walichoalikiwa kwacho, min adhabi dunia, katika adhabu za hapa duniani. Lakini walisema maneno hayo istihzaan, kwa kufanya shere, wanamkejeli Bwana Mtume, hatuogopi chochote, tuletee hiyo adhabu. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema waqad khalat min qablihimul muthlatu, hawa wanaotaka ije adhabu ya dunia tayari imeshatangulia kabla yao mifano mingi. Kuna akina Firauni huko, kuna waliomkataa Luti huko, kuna waliomkataa Salehe huko, kuna waliompinga Hudi huko, kuna waliomkufuru Nuhu huko. Wote hao wameangamizwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu haharakishwi, haharakishwi. Mwenyezi Mungu analeta mambo yake kwa mipango yake. Waqad khalat min qablihimul muthlatu, ay waqad madhati uqubatun uqubatu amthalihim, zimeshapita adhabu mfano wao wao, minal mukadhibina, katika wakadhibishaji. Fama lahum la ya'tabiruna wala yattaidhuna, kwa nini hawa makafiri waliopo leo duniani la ya'tabiruna, kwa nini hawazingatii kwa ya waliowakuta wenzao? Wala yattaidhuna, na kwa nini hawawaidhiki? Mwanadamu huwaidhika kwa lile lililomtokea mwenzake. Ndio mwanadamu anavyotakiwa awe, hujifunza kwa lilo lililotokea kwa mwenzake. Kama kuangamizwa, kuna nyumati zilikwisha kuangamizwa. Kwa nini makafiri wa leo hawazingatii hilo? Allah anasema wa inna rabbaka, na hakika ya Mola wako, ladhu maghfiratin, Mola wako ni mwenye sifa ya kusamehe, mwenye sifa ya kusamehe. Ladhu maghfiratin, ananasibika na msamaha na kupuuza linnasi, kwa wanadamu, ala dhulmihim, pamoja na dhulma wanazozifanya, pamoja na maasi wanayoyafanya. Lau kama si msamaha wa Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika surati Taha, walaula kalimatu rabbika, ndiyo wa ajalun musamma lakana lizama, ingelikuwa kuadhibiwa na kuangamizwa ilishalazimu. Kwa sababu gani? Kama kuna watu waliangamizwa kwa sababu ya liwati, kuna watu leo wanapiga kampeni duniani ya eti zinatoitwa ndoa za jinsia moja, ilikuwa waangamizwe tu tayari. Lakini kama kuna watu waliangamizwa kwa sababu ya kupunja, watu wa Nabii Allahi Shuaibu, basi leo wapunjaji wamejaa tele. Lakini kama kuna watu waliangamizwa kwa sababu ya uongozi mbaya na dhulma na kutumia vyeo vyao kwa vibaya, hata leo ilikuwa watu waangamizwe. Kama kuna watu waliangamizwa kwa kibri cha mali, hata leo ilipaswa watu waangamizwe. Lakini kuna kalimatun sabaqati min rabbina, neno la Bwana wetu limetangulia, wa ajalu musamma, na muda tayari umeshawekwa umma huu kwamba Mwenyezi Mungu hatouangamiza kama alivyoziangamiza nyumati zilizotangulia. Wa ajalu musamma, na muda umeshawekwa wa watu kuchukuliwa hatua siku ya Kiyama. Lau si hilo lakana lizama, ilikuwa ishastahiki pia. Anasema subhana, Wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala dhulmihim, pamoja na kwamba wao wenyewe wanazidhulumu nafsi zao. Ay wa inna rabbaka ladhu safhin adhimin linnasi, anapuuza sana na kusamehe sana kuwasamehe watu. La yuajilu lahumul uquba, Mungu hawaharakishii adhabu. Wa in kanu dhalimina, hata kama watu wenyewe ni madhalim, bali yumhiluhum bitaakhiriha, anawapa muda kwa kuichelewesha adhabu. Wangapi wametubia leo? Lau kama miaka 10 iliyopita, si kama wasingefika leo, ingelikuwa miaka 10 iliyopita wengine wangelikufa walevi. Tena ulevi wenyewe sio wa kulewa, walikuwa wanaingia wao katika chupa za ulevi. Umefahamu eh? Lakini fadhlullahi alaina, Mungu aliwabakisha mpaka wakafika mahala wakaona subhanallah, mpaka lini ya Rabbi, na kuomba nisamehe ya Allah. Na sisi narju tunamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe yale tuliyokwisha kuteleza huko kabla, kwa kuwa tumerejea kwake. Wangapi leo kama ingelikuwa wamekufa miaka 10 iliyopita walikuwa wanaishi katika zinaa, lakini alhamdulillahi kwa fadhila zake Allah subhana aliwakuwa hakuwaangamiza, hakuwachukulia hatua. Leo wamerejea kwa Allah subhana, haiwapiti swala ya jamaa, haiwapiti swala za sunna, haziwapiti swala za usiku. Dhalika fadhlullah, hizo ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingelikuwa kila mtu anapokosea achukuliwe hatua hapo hapo, saa hizi tusingelikuwepo, na Mwenyezi Mungu ungekuwa mtihani kwetu kwamba tungelikufa vibaya. Lakini alhamdulillahi rabbil alamin. Katika Suratu Ghafiri anasema yeye Allah Subhana, ghafiru dhambi wa qabilu taubi, anasamehe madhambi, anakubali toba ya mwenye kutubia, lakini shadidul iqabi, adhabu yake ni kali mno. Dhitauli, ana nguvu na uwezo. La ilaha illa hu, hapana mola anayestahiki kuabudiwa asiyekuwa yeye. Ilaihi lmasir, watu wote na fujo zao na kejeli zao na jeuri zao, hapana mahala watakaporejea isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaihi lmasir, kwake yeye Mwenyezi Mungu ni marejeo. Ma yujadilu fi ayati llah, hakuna anayepata ujasiri wa kuzijadili na kuzifanyia kejeli aya za Mwenyezi Mungu, illa alladhina kafaru, isipokuwa wale wanaokwenda kinyume na amri za Allah ndio wanaopata ujasiri wa kuzikejeli na kuzifanyia istihzai aya za Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anakwambia wewe, pamoja na kwamba kuna watu wanafanya kejeli, istihzai, fala yagharurka taqallubuhum fil biladi, usishughulishwe wewe leo ukasikia watu wameruka wako China, kesho ukasikia wako Marekani, kesho kutwa ukasikia wako Ujerumani, wiki ijayo ukasikia sasa hivi yuko Uingereza kenda kufanya checking. Hili lisikushughulishe, takalubuhum fil biladi, kwenda huku na kule usishughulike wewe. Kadhabat qablahum qaumu Nuhi, walikuwepo watu wa Nuhu huko. Wal ahzab, yalikuwapo makundi makubwa makubwa ya makafiri min baadihim. Leo wako wapi? Wapo? Hawapo. Basi usishughulike, simama na twaa, simama na ibada, yaepuke makatazo, usishughulike kwa kuwaangalia watu leo wameruka kwenda nchi gani, leo wanakula kitu gani. Hilo lisikushughulishe. Tafuna boflo lako, muelekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amekuwekea vineno huko akhera tunakokwenda.
Tumefahamiana eh? Hii ni mitihani tu. Mwingine anakula mapema, mwingine anachelewa kula mapema, mwingine mchuzi wake ukimwagia ukafulia nguo unafua tu kama maji, mwingine mchuzi wake ukitia tonge na nasa umo umo mchuzi mzito. Umefahamu eh? Hii ni mitihani tu. Tayib, wayaqulu alladhina kafaru wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala dhulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqabi, Mola wako ni mkali wa mateso. Ay shadidul iqabi liman asarra ala almaasi, mateso yake Mungu ni makali sana, hasa kwa yule mtu anayeendelea na maasi, hataki kutubu. Mungu akikujalia ukaota nywele nyeupe au mvi moja ikabadilika rangi, usije ukasema hii ya bahati mbaya. Siku hizi watu bwana wanaota nywele nyeupe mapema sana. Usijipe matumaini hayo. Huo ndio ujumbe huo tena wa safari ya kwenda akhera. Kuna maneno yamekuja yanasema, man arada mauidhatan, mtu ambaye anataka kuwaidhika. Maneno haya sijayathibitisha kama hadithi, lakini zitoshe zile nywele nyeupe zile kuwa kwake yeye ni mawaidha, kwa sababu ulikotoka uko umeota nywele, umefanyaje, umefanyaje, vimeongezeka vitu. Ukiona zimekuja nywele nyeupe, anza kufungasha mizigo yako, wewe si wa duniani tena. Usijidanganye ukajipa matumaini siku hizi tu bwana watu tunaota mvi mapema mapema. Wallahi si kweli. Elewa tu sasa, wewe ni katika watu ambao sio wa duniani tena. Baada ya nywele nyeupe uliwahi kumuona mtu kaona nywele nyekundu? Hakuna. Baada ya nywele hizo tena mwanakwerekwe tu. Sie tulokuja hapa Unguja wageni mwanakwerekwe, na wewe kama kwenu Jambiani utapelekwa kwenu, lakini sie wageni mwanakwerekwe, gharama yake rahisi, hata kama gari hazikupatikana watu watakubeba begani, utafika tu. Umefahamu? Alafu wakati wanaondoka wanakwambia kabisa, bwana fulani, alana yaatika almalakani almuwakkalani, wanakwambia hivi, sisi tunakwenda zetu, lakini hapo uko salama. Wanakuja malaika wawili hapo, almuwakkalani, wamewakilishwa na Mungu hao, wana masuala hao, wanatakiwa wajibiwe masuala yao. Si basi mngekaa mkamkaliza. Unafahamu? Fa innahuma khalqun min khalqi llahi ta'ala, hao viumbe wa Mungu hao wanakuja watakuuliza, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka wa ma qiblatuka wa man ikhwanuka, ndugu zako akina nani? Hapo ulikuwa usemi kama Waislamu wenzio, sio? Ulikuwa una wenzetu. Siku hiyo utaulizwa wenzenu ndo akina nani? Tayib, anasema hivyo Mwenyezi Mungu, wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbihi. Katika jumla ya maneno ya kejeli na kukusudia kumvunja moyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanasema makafiri, laula unzila alayhi ayatun min rabbihi, kama ni mtume kweli, kwa nini asiteremshiwe miujiza inayotoka kwa Mola wake kama alivyokuwa nayo Isa, kama alivyokuwa nayo Musa, kama alivyokuwa nayo Salehe? Kwa nini na yeye kama mtume asiteremshiwe miujiza? Wanasema hivyo. Allah anamwambia mtume wake, innama anta mundhiru, kazi yako wewe ni kuwahofisha watu. Suala la kuleta miujiza haliko katika mamlaka yako. Walikulli qaumin hadin, na kila umma zilizotangulia tuliwapelekea kiongozi wa kuwalingania katika dini ya Allah. Hicho ndicho alichokifanya Mola wako. Usishughulike, wakiamini sawa, hawakuamini basi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira.
Alafu akasema innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, uhuru ni wako. Unataka ukanywe katika yashrabu ile ibadullahi, unataka ukanywe katika hiyo vinywaji vizuri vizuri, au unataka uende katika salasila wa aghlala? Hilo ni jukumu lako mwenyewe, unataka nini? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wayaqulu alladhina kafaru, katika jumla ya maneno ya kejeli makafiri wanasema kumwambia Mtume Muhammad, laula unzila alaihi ayatun min rabbihi, kama Muhammad ni mtume wa haki, kwa nini asiteremshiwe miujiza? Ay wayaqulu almushrikuna min kuffari Quraishin halla unzila ala Muhammadin mu'jizatun tadullu ala sidqihi mithlu mu'jizati Musa wa Isa qala fil bahari lam ya'taddu bil ayati al-khariqati al-munazzala. Hawakutosheka na miujiza ambayo Mwenyezi Mungu aliiteremsha iliyokuwa sio ya kawaida, kainshiqaqil qamar, kuna muujiza wa kupasuka mwezi na waliuona, lakini hawakutosheka nao. Wanqiyadi shajari, miti ilikuwa inakuja kwa Bwana Mtume. Wale wapinzani makafiri walikuwa wanasema kama mtume wa kweli wewe, ule mti uje hapa. Basi mti ulikuwa unakata ardhi unakuja mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sio hivyo tu, wanabi'il mai min bainil asabi'i, hata maji yalikuwa yanafufurika katika vidole vyake. Wa amthali hadhihi almu'jizati, na mfano wa miujiza kama hii. Faqtarahu inadan, wakadai tena kwa inadi tu na jeuri, ayatin ukhra, ije miujiza mingine. Hii yote hawakuridhika nayo. Miti inatembea, miti inamfunika kwa majani yake. Ilikuwa hivyo, lakini bado hawakutosheka. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia innama anta mundhirun, hakika si vingine wewe ni mkhofishaji. Walikulli qaumin hadin, na katika kila umma tumeupelekea mjumbe. Ai laisa lasta anta ya Muhammad illa muhadhirun wa mubassirun, wewe ni mhadharishaji. Sha'anuka sha'anu kulli rasulin qablaka, kazi yako ni kama kazi walioifanya mitume waliotangulia. Falikulli qaumin nabiyun, kila watu wamepelekewa mtume. Yaduuhum ila Allah, awalinganie katika dini ya Allah. Wa amma al-ayatul khariqa, ama ile miujiza iliyokuwa si ya kawaida, fa amruha, suala la miujiza ila mudabbiril kauni wal ibad, inaachiwa au linabaki kwa yule bwana anaouendesha ulimwengu na anaowasimamia waja. Hili alikuhusu wewe. Innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe kazi yako kuwahofisha watu tu. Au katika kauli nyingine anaambiwa Bwana Mtume, wewe walinganie watu, innama anta mundhirun lasta alaihim bimusaitiri, sio kazi yako kuwatenza nguvu watu. Anayetaka muache aamini, asiyotaka ujumbe umefika. Siku ya Kiyama atakuwa hana pa kujitetea. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anajua, yaalamu, anajua ma tahamilu kullu untha, kinachobebwa na kila mwanamke. Ai Allahu wahdahu, Mwenyezi Mungu peke yake. Alladhi ya'lamu ma tahmilu kullu untha fi batniha, ndiyo yeye tu anayejua kilichobebwa na kila kike, awe mwanamke, mwanadamu au mnyama na kadhalika. Anajua Mwenyezi Mungu. Huwa dhakarun, mimba ile ni ya mtoto wa kiume, am untha tamun, hii mimba itakamilika izaliwe, au naqisun, au mimba hii itaanguka kabla ya kufikia wakati wa kuzaliwa. Hasanun, Huyu mtoto ni mzuri au kabihun au mbaya. Haya yote anayajua Mwenyezi Mungu Subhana, na ni peke yake. Hata kama leo wataalamu wanaweza wakasema, wakapima haja ndogo wakasema huyu ni mja mzito, labda wakakisia mimba ya wiki 2, mimba ya wiki 1, lakini bado hawakujua mimba hii tarehe yake hasa imeingia lini, wakati gani. Lakini mimba hii ndiyo tushathibitisha kuna mimba ni ya mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Lakini sawa, hii mimba atazaliwa mtoto, huyo mtoto atakuwa na sura mzuri au atakuwa na sura mbaya. Sawa, atazaliwa katika hali zote hizo, huyo mtoto atakuwa mwema au atakuwa mkorofi. Haya yote hakuna anayeyajua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo anazungumza hapa, Allahu ya'lamu, na imeanza kwa jumlatul ismiya. Allahu ni Mwenyezi Mungu peke yake, ya'lamu anajua, na imetumika fi'lu mudhari, maana yake anajua hatua zote ya ile mimba mpaka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake hiyo mimba. Ndio maana ikaja ya'lamu, anajua muendelezo wa hizo mimba, ma tahmilu kullu untha wama taghidhu larham, na zile mimba zinazozaliwa kabla ya wakati wake. Manake mimba hii itaharibika, Mungu anajua itaharibika lini, kama kuna sababu, sababu yake ya kuharibika itakuwa nini, na itaharibika ikiwa katika na umri wa siku au miezi mingapi. Anajua hivyo Mwenyezi Mungu Subhana. Ay wama tankusuhu larham biilqai ljanini qabla tamamihi wama tazdadu. Pia anajua Allah Subhana, hii mimba hii itazidi miezi 9, itafika mwaka ama na miezi 2 au mwaka na miezi 4 au itafika miaka 2 hii. Pamoja na kwamba walio wengi katika madaktari wetu wao wamejua mimba ikifika miezi 9 basi izaliwe tu, haikuzaliwa siku hizi atapasuliwa tu mwanamke maskini. Pamoja na kwamba wakati mwingine kuna ulazima wa kufanya hivyo kupasuliwa, wakati mwingine kuna kuwa hakuna ulazima huo zaidi ya kumtia maradhi tu yule mzazi, kwa sababu ya uharaka wetu wa kujifanya na sisi tunataka kutoa mchango katika uzazi wa huyu mtoto anayezaliwa. Kumbe Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema thumma sabila, njia ya kuja duniani ya Mungu Bwana ndiyo anayepesisha watu wasiwe na haraka. Thumma sabila yassarahu, njia anayepesisha Mungu ya kuja. Na kama huamini, mgoje mwanadamu akisha kutoka nje, alafu pewa pesa za dunia nzima, we arudi tena mule tumboni, kama utaweza. Tunafahamiana eh? Wama tazdadu, basi Mungu anajua mimba zitakazozidi umri wake. Ay wama tazdadu ala al-ashhuri tis'ati, qala Ibn Abbas ma taghidhu, ndiyo hiyo bilwadhi li aqalli min tis'ati ashhurin. Wa kullu shay'in, anasema Mwenyezi Mungu kila kitu, sio mimba tu, indahu bimiqdarin, mbele za Allah kinatembea kwa vipimo na viwango maalum, kwa kadari na bajeti maalum, sio vitu kama wanavyosema watu mabadiliko tabia nchi. Neno la kikafiri hili, umefahamu eh? Hakuna mabadiliko tabia nchi. Mwenyezi Mungu Subhana, kama hayo mabadiliko tabia nchi ni Allah, yeye ndiyo anayebadilisha ahwali, ndiyo anayemtoa huyu akamweka pale, yule akamrejesha pale, huyu akaondoka katika dunia. Nani alijua? Mboni hatukuambiwa miezi 6 iliyopita kama itakuja mvua mwezi huu, mwezi mzima usiku na mchana? Nani alisema hivyo? Ilipoanza kunyesha ndio watu tena, itakuja siku 7, itakuja siku 8, itakuja siku 2. Umefahamu?
Kullu shay'in indahu bimiqdarin, kila kitu mbele za Mwenyezi Mungu kiko kwa bajeti. Ay kullu shay'in min al-ashyai inda Allahi ta'ala biqadarin, kinatembea kwa kadari mahadudin, iliyowekwa, la yatajawazuhu kitu hicho hakiwezi kikapinduka kadari hiyo, hasba almaslahati walmanfaa, kwa mnasaba wa maslah na manfaa ya wakazi wa dunia. Kwa hivyo hivi vitu vinakwenda kwa kadari. Kullu yaumin huwa fi sha'an, Mwenyezi Mungu siku zote anasimama kuendesha ulimwengu na walimwengu. Usifikiri tena kapumzika labda. Alimul ghaibi washahada, yeye Allah katika jumla ya sifa zake anayajua yale yaliyofichikana, washahada, na yale yenye kuonekana, ai ma ghaba anil hisi, yaliyofichikana na hisia, wa ma kana mushahadan mandhura, na yale yenye kuonekana. Fa ilmuhu ta'ala, ilmu ya Mwenyezi Mungu shamilun lilkhafiyi walmar'i, imekusanya vile vinavyofichikana anavijua, vinavyoonekana ndiyo kabisa. La yakhfa alaihi shay'un, hakifichikani chochote mbele za Mwenyezi Mungu. Al-Kabir, yeye ndiyo bwana mkubwa. Sawa? Allahu tabaraka wa taala al-Kabir, yeye ni mkubwa, ukubwa wa utukufu, ukubwa wa cheo, sio ukubwa wa didude au jismu fulani hivi, hapana. Al-Kabir, yeye ndiyo bwana mkubwa, aheshimiwe, atiiwe, aogopwe, amri zake zitekelezwe. Liannahu al-kabir almutaali, aliyetukuka Allah subhanahu wa ta'ala, ay al-azimu sha'ani alladhi kullu shay'in, Bwana ambaye kila kitu dunahu, kiko chini yake, kila kitu kiko chini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Almustaali ala kulli shay'in biqudratihi, yeye amekitawalia na kukikalia juu kila kitu kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, anakitawalia kila kitu. Almunazzahu anil mushabahati wal mumathala, Allah ni mwenye kutakaswa na kutakasika, hana mfanano wala hana mshabaha wa kitu chochote. Sawaun, tunamaliza aya. Sawaun, ni sawasawa kwa walimwengu, minkum, katika nyinyi, man asarra alqaula, yule maneno yake atakayoyanong'ona ni sawasawa, wa man jahara bihi, na yule atakayeyasema kwa kutoa sauti. Mbele za Mungu ni sawa, ukinong'ona ni sawa, ukisema kwa sauti ni sawa. Mbele za Mungu iko hivyo. Waman huwa mustakhfin billaili, na yule anayejificha wakati wa usiku kiza limetanda, basi yeye kwa Mwenyezi Mungu ni sawa sawa tu. Lakini vile vile mustakhfin billail wa saribin binnahar, na yule anayefanya mambo yake wakati wa mchana. Saribin binnahar, sarib wanaita yale mangati, wengine wanaita gazanda. Ikiwa barabara ndefu wakati wa mchana wa saa 7, lile jua likiwa kali kule usoni huwa unaona kama kuna maji kule, ndio saribun. Sasa hata ule wakati wa mchana mtu akiwa peupe wazi, Mungu anamuona. Anayefanya mambo yake wakati wa usiku watu wamelala, Mungu anamuona. Anayesema maneno yake kwa kunong'ona, Mungu anayasikia. Anayesema maneno yake kwa sauti, ndiyo kabisa. Kwa hivyo huyu Al-Kabiru Al-Mutaal anastahiki aogopwe, si ndio jamani? Ziko nchi hizo uongozi wake umejiimarisha. Mbele ya watu watatu mmoja ni mtu wa mamlaka. Ushafahamu? Mkikaa watu watatu mmoja ni mtu wa mamlaka. Tena watu katika nchi hizo wanaogopa kweli kweli. Kwa sababu gani? Hata ukimwona anazoa mapempasi usije ukamwamini bwana, manake kazi yetu kuzoa mapempasi tu, hatupati chochote. Asikuingize shimoni huyo.
Umefahamu bwana? Yaani anapoanzia wewe, we mwambie mimi hapo ndo ninapoinua safari yangu kwenda mbele. Umefahamu? Ziko nchi kama hivyo. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ingelikuwa ufalme, ufalme wake yeye hataki msaada kutoka kwa watu wengine, yeye kakamilika. Sawaun minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billayli wa saribun binnahar lahu muaqibatu, anao watumishi wake wenye kuwafatilia viumbe wake, min baini yadaihi wa min khalfihi, wanakuwa mbele yake huyo kiumbe na nyuma yake. Malaika hawa amewatuma Allah subhanahu wa ta'ala, yahfadhunahu min amrillah. Hawa malaika miongoni mwa wanayoyafanya ni kumhifadhi huyu mwanadamu vile vile kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ndio unaweza ukaona upepo, wewe umeng'oa mwembe, wewe uko hapo, upepo unavuma haukurushi ukakutupa pale. Umefahamu eh? Gogo la mwembe lile linaweza likaja upepo likalitikisha likaliangusha chini, we kidogodogo kambi likimo, lakini hujasikia kuna mtu karushwa na upepo kaja kutupa wapi? Kwetu ng'ambo. Umefahamu? Kwa sababu gani? Kuna watu viumbe wanamlinda na kumsimamia mambo yasije yakaharibika. Umefahamu? Lau si hivyo na sisi tungekuwa tunarushwa kama vishada eh? Tumalize. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfi yahfadhunahu, wanamhifadhi biamri llah. Inna Allaha, hakika ya Allah mtukufu subhana, la yughayyiru ma biqaumin, habadilishi neema, habadilishi hali, habadilishi mazingira aliyowaneemesha watu, hata yughayyiru ma bianfusihim, mpaka wao wenyewe waanze kulikoroga. Wakilikoroga neema aliyowapa Mwenyezi Mungu, anachukua mwenyewe neema zake. Bila shaka wakati wetu umemaliza, lakini kuna hadithi ya Bwana Mtume anasema Bwana Mtume, auhallahu ila nabiyin min anbiyai bani Israila, Mungu alipeleka wahai kwa mtume katika mitume wa kibani Israila, an qul liqaumika, anamwambia waambie watu wako, innahu laisa min ahli qaryatin, hakuna watu wa mji wowote, wala ahli baitin, wala watu wa nyumba yoyote, yakununa, watakaokuwa ala taati llah, wanaishi na toa ya Mungu watu hao, alafu fayatahawaluna minha, wakaacha toa ya Mungu, ila maasiyati llah, wakenda kwenye maasi ya Allah, illa hawala Allahu anhum ma yuhibbuna ila ma yakrahuna, isipokuwa na Mungu naye atawabadilishia mazingira, watoke katika yale wanayoyapenda, atawapeleka katika yale wanayoyachukia. Kwa hivyo tunapoona hali hizi zimebadilika, miaka 20 iliyopita haikuwa hivi Zanzibar, miaka 25 iliyopita haikuwa hivi Zanzibar, miaka 30 iliyopita haikuwa hivi Zanzibar. Kimezidi nini? Ni kwamba wakazi wake wamebadilika kutoka katika twaa za Allah, wakaamua kwenda kule asiko kutaka Allah. Ndiyo mambo yamefika hapo yalipo, na wasiporudi kwa Allah hali itazidi kubadilika. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Allahumma ya rabbi irhamna warham abaana warham ummahatina warham ajdadana warham jaddatina warham mashayikhana warham muallimina. Allahumma arham jamia almuslimina walmuslimati wa jamia almu'minina walmu'minati min mashariqi al-ardi ila magharibiha